Kwa usijidanganye hata siku moja ukajua wewe ukaona wewe ndio umeweza sana.
Jamani.
Kubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu ndoa yako hiyo imara. Mwenyezi Mungu amwepushe mume wako na vishawishi. Kama mliahidiana, kuna ahadi alikuahidi na kuna mambo mlioweka sawa, basi awe sawa, Mwenyezi Mungu akusimamie. Lakini usijifanye ulimtoa Mama John utakuja Mama Gloria ukasema wewe utashikilia namba.
Sababu ukirogea
Ukamtoa Mama Pili ukaja Mama Alfani ukasema mimi ndio mwenyewe.
wanasema ukirogea Kigoma watu tunarogea Pangani.
Rahasha. Umeona kitu kimoja mzungu anakuambia beauty is not yet born.
Pangani Kigoma. Kwa sababu ya mapenzi yalivyo haya.
Mzuri hajazaliwa, Diva.
Kweli.
Kila mwanamke unayemuona, kila mwanamke mtoto wa kiume unayemuona utamuona mzuri.
Alafu umenikumbusha MC Jojo kitu kimoja.
Kila mwanamke anamshinda mwanamke mwenziwe. Kubwa nikwambie, mzuri bado hajazaliwa, Onesmo.
Mwambie asikie.
Mzuri bado hajazaliwa. Uliokuwa naye ridhika naye ndio wako.
Ajichekesha. Cheka vizuri hivyo hivyo.
Na kila kitu ni mpango wa Mwenyezi Mungu.
Mwambie huyu.
Huyo ulikuwa naye ndio Mwenyezi Mungu amekupangia uwe wako. Kwani kabla yeye walipita wangapi?
Mwambie ongeza sauti. Ongeza sauti.
Na wangapi unawaona wakuzidi ya, lakini kwa nini yeye ndio wako?
Chawa nimekaa. Ongeza sauti.
Ndio wako, mshikilie, mshikamane.
Mtu kaoa, tulia na mkeo.
Hauna haja ya kubakua bakua na bakua, unaenda wapi?
Yaani mwambie unabakua unaenda wapi Onesmo?
Mnataka kujaza visima visivyojaa tangu enzi za mababu na babuzi wamejaza vile visima vijajaa mpaka leo. Wewe utaviweza?
Mwambie utaviweza Onesmo?
Hamwezi.
Tulia.
Hamwezi. Ukikubaliana na mwenzio.
Anababaika na nywele ndefu feki. Nywele ndefu feki za nini wewe mwanamke wako nywele zake nzuri original?
Umeona Ukikubaliana naye, ukiridhika na mpaka unamuona mweka naye, maana umeridhika naye.
Mwambie MC Jojo, ongea naye.
Una haja ya kuparua parua.
Tena.
Nakwambia mwanamke hatoki ndani ya nyumba yake kama mwanamume hajamhusudu.
Onesmo acha kuparua parua.
Mwanamume akianza chakaru chakaru, wanawake tuna uvumilivu mkubwa sana. Huwa tunavumilia. Ukimwona kakuvumilia, kavumilia tena na tena na tena, kaamua kutoka nje, ujue basi umemudhi pahala pakubwa sana, mahara parefu sana, amesema sasa basi. Lakini ukiona mwanamke ametulia, mwanamume ametulia, kuna kama unavyosema, kuna siri. Kuna watu wanaishi nyumba moja, Diva, nikwambie, nyumba hizi door to door, nyumba ya vyumba 6 8. Kuna mtu humo ndani anatembea na mtu mwingine, lakini mwingine hajui.
Tabia mbaya kuambukizana UTI sugu.
Umeona? Wanaona siri, lakini Mwenyezi Mungu anakuja na waumbua.
Magonjwa yasiyotibika. Tabia mbaya kabisa.
Hakuna siri.
Mimi sipendi mwanamke na mwanaume huyu, mwanaume huyu.
Inakuwaje?
Kwa nini usitulie?
Usitulie sehemu moja kwa sababu gani?
Mimi nitapata skendo zote sio za wanaume.
Mwanamume karuka hapa, karuka pale, kwa nini usitulie?
Wanaume.
Kwani kipi kipya mjini? Ndio haya mahaba ya Kichina. Na kuvuta unipe pesa yangu.
Kuna maaba ya Kichina.
Mahaba ya Kichina mimi naita, kwa sababu ukija utafanyiwa, utakogeshwa, utapewa chakula, utakula, utagoshwa vidore, utawekwa tai vizuri, utavuliwa suruali.
Lakini si unapata raha kwa muda huo.
Sikiliza sasa nikwambie, nishapata hizo kesi Diva. Ukiondoka tena yule kaka kishaondoka na kufanya wewe ATM. Ukishaondoka ushaondoka, naye anatafuta king'asti chake. Kama hivyo una mkeo unamwacha, unamtafuta mwanamke wa kukupa starehe, na ukiondoka tafuta king'asti cha kumpa starehe.
Wenyewe wanaita vijana na kijana wangu huyu.
Unaona mtu anatafuta kijana wake.
Akinishika hapa na legea lege.
Wewe unasema kwa mke wangu hakuna kitu, unaenda kwa sababu utaenda, huwezi kukaa kule milele. Kama utalala leo, kesho utaamka, utakaa kwa masaa, baadaye utaenda kwa mke wako. Ukitoka mwezio anaingia.
Sema mimi wanaume nawaelewa. Wanaume nawaelewa sana.
Ukitoka mwezio anaingia.
Wanaume mimi nawaelewa sana. Jamani mjini kuna watoto wazuri.
Sana.
Huko kwenye mageti huko kuna watoto wazuri.
Sana.
Hey.
Sasa wewe umetoka umeenda mama cha mkeo, umekuja.
Acheni tu watamani.
Ndivyo linaambia, unanipa nafasi yangu ya kuongea, tafadhali. Umeongea vimekwisha, niache niongee. Umetoka huko kwa mkeo, unaona unamsaliti, unakuja kwa hawala yako ambayo ndio mchepuko wako, unaona sasa nimefika, navuliwa shati, nafanywa hiki na kile. Jua utakapoondoka kurudi nyumbani kwako, anaingia young boy kwa demu wako, kwa mchepuko wako,
Kijana wake. Na wana kazi, nasikia wanapiga kazi.
kwa baby do wako. Maana sisi tunaitwa mababy mama. Huyo baby do, baby mama hana shida, nimemwachia la kula na watoto watalala, mwambie nenda Morogoro, kesho akirudi karudi na kitenga, karudi na kikapu kimejazwa ndizi, karudi na mikungu. Mume baba karudi, kampokee baba karudi. Unafikiri unamuongopea yule mwanamke?
Tena unapigiwa simu kabisa, nishafika kwa huyu mwanamke, nitakupigia baby.
Ala. Ala. Unamdanganya mkeo, kumbe unajidanganya nafsi yako.
Mwanamke kila saa unajipigisha simu, mwanaume kuna mwanamke mwingine anakwambia muone huyu ananipigia, anakwambia muone huyu ananipigia simu nimpokelee.
Kila auae kwa upanga.
Wanaume walivyokuwa jamani, muone huyu ananipigia simu nimpokelee baby.
Mwingine kabla message mjibu, kumbe unavyomjibu yule na wewe pia ukija baadaye ala anajiongelesha, unajidhalilisha bure.
Anakwambia mpokelee baby, mweke loudspeaker. Unasikia mtu anajiongelesha. Wanaume hapa adui MC Jojo ni mwanaume.
Nakwambia unajidhalilisha bure. Ukienda kwa mkeo kulala, Ndio hiyo siku tena kuna wengine wanapata maradhi ya moyo, wengine wanapata mapresha na masukari, mwake ulali. Kidogo unaenda chooni na simu yako umeita kwenye tauro au kwenye pajama. Unaenda kwenye baby uko na nani? Naomba haraka napiga video call.
Sema mimi mwenyewe ningekuwa mwanaume ningekuwa hivyo hivyo.
Naomba bibi, unafanya nini sasa?
Yaani ningekuwa mwanaume.
Usiache mbachao kwa msara upitao.
Mimi wanaume nawaelewa. Mfano mimi ningekuwa mwanaume.
Diva, niache, ushawatetea sana, niache niwasemelee watoto wa kike kwa muda wao.
Hamna, usiwaseme watoto wa kiume bwana, mimi nawaelewa.
Hata wanaume pia nawasemelea.
Lavidavi.